Katika mchezo ambao ndo agenda yetu kuu ya wiki hii. Tuna agenda mama ya ubingwa, lakini tuna agenda kuu ya wiki hii ni kushinda mchezo wa Jumamosi. Narudia na kuirudia na kuirudia na kuirudia, hatwendi tukiwa na matokeo mfukoni, wala hatuna guarantee kwamba lazima tupate pointi tatu. Jana kuna waandishi walinichokoza chokoza kwenye kituo kimoja, akasema bwana, nani underdog katika mchezo wa Jumamosi? Nikasema sisi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wao ndo defending champions, wao wametoka kucheza juzi kombe la shirikisho quarter finals, wao wameweka hela nyingi zaidi, sisi ndio tuko katika mchakato wa kukamilisha transformation. Sijui kama zipo, Allahu alam, lakini wamesema zipo. Wao ndo wanaitwa klabu kubwa zaidi kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe. Kwa sisi ni underdogs, tutakwenda tukiwaheshimu, lakini ndani ya nafsi zetu, baina ya sisi na wao tunajuana. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira mnafahamu, mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fara, ujue anakuzengea. Wana kikosi kizuri. Jana nimemsikia rafiki yangu Bumbuli kwenye radio moja, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tu, wajiandae, tuwa press, wajiandae, kwa sababu ndio mfumo wetu. Yanga hawezi kukuacha wewe unacheza, yani lazima kupress. Na pressing hii ni ile ya kiasili ya uwanjani, lakini ya kiakili kichwani. Yanga kiakili, huo ndio mfumo wao. Yaani Yanga bora ni ile ambayo inacheza kwa jihadi na kupress. Hachana na aina 442 au 352, permanent ya Yanga ni huo mfumo, kucheza kwa nidhamu huku wakiwa na spirit kubwa. Bila shaka tutafanya hivyo Jumamosi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.